J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu sana hapa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umetengeneza historia nyingi sana, na leo ni tarehe 10 mwezi wa 9 2025, siku ya Simba Day. Wana Simba wanaenda kushuhudia burudani mbalimbali ambazo zitakuwa hapa siku hii ya leo. Mojawapo ni utambulisho wa squad mpya kuelekea 2025-26, nikimaanisha msimu huo, lakini pia sherehe mbalimbali ambazo zinaendelea, burudani kwa wasanii, lakini mbali na hapo kuweza kupata hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi wao. Mara ya kwanza kabisa Simba Day kufanyika ilikuwa ni mwaka 2009, na utaratibu wana Simba vile ambavyo wamezoea siku yao ni tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kutokana na mabadiliko mbalimbali ikiwa mwanzo wa ligi, lakini mbali na hapo michuano mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea, mwaka huu inafanyika tarehe 10 mwezi wa 9 ambao ni siku hii ya leo. Kwa hiyo tutegemee kupata burudani mbalimbali siku hii ya leo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, kaa karibu na J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Benjamin William Mkapa, kama unavyoona mazingira hivi ndivyo ambavyo yalivyo asubuhi hii mapema sana, lakini mashabiki wa Simba wamejaa wengi kwa ajili ya kuweza kushuhudia siku hii, na hapa kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu Simba ni moja kati ya klabu ambayo ina mashabiki wengi sana, na tunafahamu wanatoka kona mbalimbali, nikimaanisha mikoa mbalimbali na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutaenda kupiga stori na mashabiki hao ili tuweze kufahamu hisia zao siku ya leo wanaichukulia vipi. Lakini pointi ya msingi kuweza kupata update hizi mbalimbali, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja tu, J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naenda kuzungumza na mashabiki wa Simba vile ambavyo siku hii ya leo kwao wanaichukuliaje, lakini pia wamejiandaa nini kuona zaidi kwa siku hii ya leo. Mambo vipi?
Fresh bro.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa ndio.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Daudi Elias sasa.
Sasa unatokea wapi wewe?
Natokea Buza.
Unatokea Buza. Umefika mapema sana Benjamin Mkapa. Kipi ambacho kimekuhamasisha kufika hapa?
Cha kwanza kilichonihamasisha ni kutokana na timu yangu jinsi ilivyofanya usajili. Alafu leo ni siku kubwa sana kwa sisi wana Simba. Yes.
Simba Day kwako unaichukuliaje?
Naichukulia kama ni furaha kwa upande wangu mimi au kwa upande wa sisi wana Simba wote. Yeah, kwa sababu ni siku yetu kubwa sana. Yes.
Sawa sawa. Na tukio lipi ambalo unatamani kuliona siku ya leo?
Tukio ambalo natamani kuliona leo hasa burudani kiujumla. Yes, na kikosi changu kiujumla pia. Yes.
Mchezaji upi ambao unatamani sana kumuona? Nafahamu timu leo ni kwa mara ya kwanza kabisa mnaenda kuiona Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa usajili natamani kumuona Neo Maema. Neo Maema, yes. Ndio mchezaji wangu pendwa kabisa, natamani kumuona. Yes.
Matarajio yenu labda kwa msimu unaofuata 2025-26 ni yapi unayoona kutokana na usajili ambao mmefanya?
Ni kunyanyua vikombe tu, hamna kingine, ndio maana tumeamua kufanya usajili mkubwa. Yes. Yeah.
Unawaambiaje watu ambao hawajafika mpaka sasa Benjamin Mkapa na kile ambacho nakiona hivi sasa?
Nawakaribisha waje tupate burudani kwa pamoja, kwa sababu hii ndio siku yetu kubwa. Tuangalie usajili wetu mkubwa na burudani zinazofuata. Yeah, yes.
Basi mimi nikushukuru sana bwana Mwana Simba.
Asante boss.
Yes, hao ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kutazama burudani mbalimbali. Sasa nataka nimvushe kameramani wangu uwanja ili tuweze kupata matukio mengine na pia uweze kuona vile ambavyo maeneo mbalimbali watu wakiwa wakisubiria. Na kitu kikubwa ambacho nataka nikufahamishe kwamba bado hadi hivi sasa mageti bado hajafunguliwa. Kwa hiyo taratibu wana Simba nadhani tayari wanaofahamu saa na dakika ambayo mageti yatafunguliwa kwa ajili ya wao kuweza kuingia ndani. Ngoja tuendelee kuzungumza na wadau wa Simba Sports Club, wana Simba ambao wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa ili tuweze kufahamu hisia zao ni zipi. Mambo vipi?
Bana, safi.
Shwari. Unaitwa nani?
Safi kabisa. Mimi naitwa Teacher Hassan. Naitwa Teacher Hassan. Ni katibu mkuu wa Simba mkoa wa Geita. Nimetokea Geita hapa.
Ametoka Geita.
Nimetoka Geita.
Umeifuata Simba Day.
Nimekuja kwa ajili ya Simba Day. Na nimekuja kwa sababu timu yetu sasa hivi imeshakuwa kubwa. Yaani kwa Afrika, hata kwenye Afrika hautakiwi isemee Afrika. Sasa hivi ni ya kimataifa kikweli kweli. Tunaenda kushusha vyuma. Tunaenda kushusha vyuma nakwambia.
Msimu huu Simba wa kwenu.
Aha, sasa watani wajiandae. Yaani watani mjiandae. Mjiandae kwa kipigo tena kikubwa kweli kweli.
Ndio.
Kipi kinakupa hamasa zaidi kutokana labda na usajili ambao mmefanya?
Yaani usajili wa sasa hivi ni wa hatari, nikwambie msemaji. Ni wa hatari. Yaani ina maana sasa hivi tumeshashusha vyuma, nasema vyuma vya hatari. Ni vyuma vya hatari. Watani wajipange. Wajipange kwa kweli. Na tumedhamiria mwaka huu yale makombe yetu tunarudisha yote. Yaani tunarudisha yote.
Kinamaanisha makombe ambayo mtani wako anashikilia sasa hivi kama bingwa mtetezi
Ajiandae, tumemwazima. Yaani tumemwazima arudishe. Yaani kuanzia ngao ya jamii tarehe 16 ajiandalie, anakufa tano.
5
Tano, anakwenda kufa tano huyo kwenye ngao ya jamii.
kwenye ngao ya jamii.
Ajiandae. Ajiandae.
Sio mbali hiyo siku.
Yaani hata mimi nimejiandaa mpaka tarehe 16 nitakuwepo hapa. Siendi Geita mpaka tarehe 16 nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuhamasisha watu wangu, wachezaji wangu ili wafanye kazi kweli kweli. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya squad ya msimu uliopita, nikimaanisha kikosi cha msimu uliopita na usajili wenu wa msimu huu?
Waliopo ni wa moto. Nakwambia waliopo sasa hivi ni wa moto. Yaani maana yake tumetoa wale wazee wote. Tumesajili vijana tupu. Yaani nyasi wanaenda kulamba nyasi watu. Nyasi wanaenda kulamba nyasi.
Sasa unawaambiaje wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa?
Niwaambie, yani niwaambie wana Simba wenzangu kwamba sasa hivi timu yetu imeshakuwa nzuri. Na kwa sababu imeshakuwa nzuri, tujiandae ili tuwasapoti wachezaji wetu na uongozi, tuusapoti uongozi wetu. Mo saizi anafanya kazi. Asante sana.
Sawa, huyo ni shabiki wa Simba ambaye yeye amefika hapa mapema sana Benjamin Mkapa, na umesikia kile ambacho nakiongea, matumaini yao ni makubwa sana kuelekea msimu unaofuata. Ukiangalia upande wa Gate D Benjamin Mkapa, utaratibu ambao upo tunaona mashabiki ni wengi sana wakisubiri tu muda wa kuingia, lakini kikubwa zaidi unaona vile ambavyo Simba Day imepambwa na mabango mekundu na meupe, kimaanisha mabango yenye rangi nyekundu na nyeupe, ikiashiria leo ndio ile siku kubwa ambayo wanasimba walikuwa wakiisubiria kwa hamu sana. Bado tunaendelea kupiga story na wanasimba. Tuvuke upande wa pili sasa wa barabara kuelekea Gate D la Benjamin William Mkapa kwa ajili tuweze kupata maoni ya wanasimba ambao bado wako hapa na wanatarajia makubwa kwenye siku hii ya leo ya Simba Day, ambapo mnyama anakwenda kufanya yake. Na leo mechi ya leo dhidi ya Gor Mahia, kila mtu atazungumza kile ambacho anakiona kwa siku hii ya leo, lakini pia haimaanishi siku hii ya leo kama timu itapoteza basi ndivyo vile ambavyo msimu ulivyo. Tumeona katika misimu kadhaa ambapo katika misimu kadhaa hiyo sio Simba tu, hata Young Africans kuna misimu ambayo walipoteza siku kama hii, lakini haikuwa msimu mbaya kwao, kwa sababu siku kama ya leo ni mechi ya kirafiki, lakini pia mechi ambayo kocha anaenda kuangalia wachezaji wake. Ndio kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa kwenye mechi hii ya kirafiki. Tuko Simba Day, uwanja wa Benjamin Mkapa. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.